Nataka niwaambie kwamba kitanda sio sehemu ambayo inabidi usiwe vizuri. Kwa nini unaachwa na mpenzi wako? Kwa nini umeteswa na mpenzi wako? Kwa nini mpaka leo hauna thamani kwenye mahusiano? Kwa sababu uko lazy kwenye mapenzi. Haujui mapenzi, haujui namna ya kumhandle mpenzi wako, haujui namna ya kumtengeneza ili asianze kuwaza kitu cha nje. Nataka nikwambie kwamba wanaume wengi kwa nini wanatoka nje? Kwanza unakuta hawaridhiki kwenye mahusiano, wanaoyakuta hayafai. Na mwingine usafi sio mzuri, jinsi unavyoongea kitandani sio vizuri, unavyo react sio vizuri, maandalizi sio mazuri. Maandalizi yoyote ambayo sio mazuri na matokeo yake ni mabaya. Maisha yako ya mapenzi, ili familia idumu, mpenzi akukubali, akuthamini na akupende, tengeneza vizuri kitandani. Ni mwanaume lazima uwe tayari kuhusika hata 100%. Ndio maana unakuwa unashauriwa kula vyakula ambavyo vinakupa nguvu. Ukiingia tu kilegevu, matokeo ni kilegevu, lakini pia mpenzi hawezi akakuvumilia kwa sababu huoneshi ile thamani ya mapenzi. Mapenzi ni thamani ambayo inahitaji kujitoa, lakini kwa namna fulani ambayo itakufanya kile unachokiwekeza lazima kilete matokeo. Usije ukawekeza sehemu ambako haupati matokeo. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu utachoka, utaumia, utateseka. At the end of the day nothing will happen. Tengeneza vizuri kitandani, kaa vizuri, andaa mazingira vizuri. Wewe ni mwanamke, ni mwanaume. Hiyo itakuwa ni ishara tosha ya kufanya furaha idumu kwenye mahusiano. Unapojiridhisha wewe alafu mpenzi wako asiridhike, ina maana nothing will go on, kila chochote kitakuwa ni kibaya. Mpenzi wako hataweza kuthamini kile kitu, na at the end of the day ina maana atakuwa anakupuuza, anaanza dharau, anaanza kukuona mnyonge, mdhaifu na asiyefaa. Sasa ogopa sana unapoanza kudharaulika na mpenzi wako. Ogopa sana unapoanza kushushwa thamani, kulinganishwa na watu wa ovyo kwenye mahusiano. Ina maana yale mahusiano yataanza ugomvi, chokochoko, kudharaulika, na at the end of the day mahusiano yanavunjika na unaanza kulia kwamba oh my God, what is this? Lakini kumbe ulishindwa kutengeneza vizuri kitandani. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.